Barabara kabisa, barabara kabisa, mtazamaji na msikilizaji wa Burudani FM. Mie ni mzalendo Andrew Kasaya. Hii ni Burudani Viwanjani, nikiwa na mwenzangu Oscar Leon Odwor ambaye atakuwa anakutayarishia michezo au michuano itakayokuja. Lakini mie niko hapa kuletea taarifa za michuano iliyopita, nikianza nao nikijikita mizizi katika timu ya FC Leopards ambayo inacheza katika kombe la KPL au Kenya Premier League. Kenya Premier League ina timu 18 ambapo FC Leopards weekend iliyopita iliweza kuichabanga na kuikarakaza timu ya Kariobangi Sharks goli 1-0 lililotiwa kimiani na mchezaji Tyson Otieno dakika ya 58. Hivi ndivyo mambo yaliyokuwepo katika uwanja wa Nyayo.
James Kinyanjui, mzee wa Madoba, Mboka Doba ameweka kwa Tyson Otieno, inaletwa ndani huku Tyson Otieno.
Ushindi huo wa AFC Leopards umeihakikishia alama 52, alama 5 nyuma ya Gor Mahia ambao ni viongozi wa ligi, ikiwa imecheza mechi 26 na ushindi wa 15, huku Gor Mahia ikicheza mechi 26 sawa na AFC Leopards ambapo Gor Mahia ina ushindi wa mechi 17. Kumbuka kabla ya matokeo ya hapo awali au kabla ya matokeo ya wikendi hiyo iliyopita, FC Leopards imekuwa na ushindi mzuri sana au katika mechi zilizopita, ikizingatiwa kuwa ilipiga Tusker FC goli 1-0, vile vile Machi 18 ikaipiga Nairobi United goli 1-0, huku ikipata ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya Shabana, lakini kulikuweko na Mathare United iliyoipiga FC Leopards magoli 4-1. Hivi nikizungumzia matokeo haya, mwenzangu Oscar Leon Odor ataendeleza mzururo wa matokeo mengine, na nitakuwa hapa akijalia Mwenyezi Mungu, tukipatana wakati wa matokeo mengine siku nyingine. Karibu sana Oscar Leon Odor.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa mwenzangu Mzalendo akiweza kukupa ubashiri pamoja na matokeo ambayo yaliweza kutukia juma lililopita. Utaweza kuungana nasi wakati mwingine tutakaporejea hapa studioni kuweza kukupa matangazo rasmi.
Na kabla niondoke Oscar Leon,
Ndio.
Hivi FA imefikia wapi? Imefika fikaje FA?
Michuano wa FA, kandanda ya FA tumeweza kutangaza hapo dakika zilizopita na mwenzangu Shoka la Shoka. Mtanange huu umeweza kuwa Manchester City dhidi ya Liverpool. Liverpool wameweza kurindima magoli 4-0.
So kwa hivyo tunasema kwamba Liverpool walikuja Etihad for no reason. Yani 4-0.
Ndiyo, Liverpool wameonekana hawajakuwa wamejipanga katika kipindi cha kwanza, wameweza kuadhibiwa magoli mawili. Na vile vile katika kipindi cha pili wameweza kuadhibiwa magoli mawili mengine ambayo yameweza kuzalisha magoli 4.
Wakati huo huo vile vile Mo Salah amepoteza penalty.
Ndiyo, Mo Salah ameonekana katika kiwango cha chini zaidi, si penalti pekee, amepoteza viwango vingi zaidi, amekuwa na nafasi nyingi zaidi kuanzia katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili vile vile amepoteza hata katika mkwaju wa penalti ameonekana kuwa wasiwasi zaidi. Na alipochonga penalti goli au yule Trafford ambaye ni mlinda lango wa Manchester City alikuwa ngangari kabisa na alikuwa ameweza kujua kile ambacho Salah anatakiwa au anataka kukifanya katika mkwaju huo.
Kwa hivyo unamzungumziaje huyu Mo Salah ikizingatiwa kuwa ni msimu wake wa mwisho katika timu hiyo ya Liverpool?
Nafikiri kwamba Mohamed Salah ameshazeeka na viwango vyake vimeshuka, na yeye pia ukiangalia vizuri ameweza kuweka wazi ya kwamba atakuwa anaondoka katika klabu ya Liverpool.
Viwango vyake
Ameweza kujua kwamba viwango vyake vimeshuka kwa kiasi kikubwa, hata kwa mchezo huu wa leo umeweza kudhibitisha wazi.
Na tukirudi katika KPL tunaona kwamba FC Leopards imeandikisha mchezo mzuri sana, ikizingatiwa kuwa mechi ijayo ambayo siku hiyo ya kesho itakuwa inacheza na wana Murang'a Seals. Unaizungumzia mechi hiyo?
Mechi ya FC Leopard dhidi ya Murang'a Seals, nitasema kwamba FC Leopards wamekuwa katika viwango vizuri sana, viwango ambavyo vimewaweka katika nafasi ya pili katika jedwali la KPL msimu huu. Natumai kwamba watapata ushindi licha ya kuweza kuwa katika upande wa pili, hawamiliki kiwanja, ni wageni leo hii, lakini sidhani kama hilo litawazuia kupata ushindi katika mtanange huu wa leo.
Shukran. Mie nimejikata, mie naitwa Mzalendo Andrew Kasaya.
Nami nafahamika kama Odoro Scalion siku zote, nafahamika kama Odoro Scalion katika mtandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, vile vile mtandao wa Facebook, zidi kufuatilia katika mtandao zote. Hii ni Burudani FM ndani ya Burudani.